Sasa tunaendelea. Tunayo hii kitu hii. Kumbuka hii kitu inaishia hapa, inabidi tuweke alama inapoishia, sawa, ili sichanganye. Lakini pia itabidi tujue katikati ni wapi. Katikati ni hapa, si ndio ndugu zangu? Katikati pia ni hapa. Tukishajua katikati ni hapo, tutapiga mstari wetu wa kidijitali hivyo. Tukishapiga huo mstari wetu, tunamleta huyu hii dubwana tuliitengeneza. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutapiga hapa, tutaishonea kwanza hapa ili kuishikisha kwanza. Tukishaishikisha kwanza, kitu ambacho tunatakiwa tufanye, naomba hiyo kwanza. Yes, kabla tujaendelea na mambo yote, tunaweka kwanza hii hapa. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tutachukua kwanza kitambaa chetu cha maruni ambacho tunakimikisia hapa. Kwa hiyo tutashona kwanza hii hapa, tutaishonea hii hapa, tutaishona kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka silaha moja ambayo kila siku nasisitiza ni uzi kunyoka. Sasa ndugu zangu, tukishamaliza hapo, unaona hii tutaiweka juu ya hii hapa, hii kitambaa hii. Kwa hiyo tunaacha nafasi kwa sababu hii itageuziwa. Kwa hiyo tutaiweka hivi, tunaishona kwanza hapa kabla tujaweka hii decoration kwa juu. Hakikisha uzi wako unanyoka vizuri. Kwa hiyo tutaishona kwanza. Kwa hiyo hata kwenye kushona jitahidi raundi zinyoke vizuri. Kishamaliza hapo tutakata namna hii. Sasa tukishamaliza sasa tutakuja kudecorate sasa hii nani yetu vizuri. Kwa hiyo tutaileta hapa, kwanza, au tutaianzia hivi. Yes. Kwa hiyo tutabadilisha uzi sasa. Tukishabadilisha uzi ili tupate maroon. Tukishamaliza hapo, kwa angalia namna ambavyo tunakunja. Sawa? Angalia namna ambavyo tunakunja. Kwa hiyo ukishakunja hivi, tutashona hapa kwa ndani. Usishone kwa nje tafadhali. Ukishamaliza hapo, utakunja hivi pia. Ukishakunja hivi pia utashona kwa ndani. Ukishamaliza hapo utakunja tena hivi. Ukishakunja hivi unakunja tena hivi. Kumbuka tunafata katikati.
Kwa tukishamaliza hapo, tutakuja tunafanya kitu hichi hapa. Tuende makini kabisa, usipotee. Tutakuja tunafanya kitu hichi hapa. Sawa. Tukishafanya hivyo, umeona, tukishafanya unyama kama huo, tutaenda kunyosha sasa, au kabla hatujanyosha, tutakuja kupachika hivi. Kwa kabla hatujapachika, tukumbuke kabisa hii inatakiwa kukunjia hapa, kuwa folded hapa. Kwa hiyo nani yetu itaishia hapo hapo. Kwa hiyo tena tuipachike kwanza hapa katikati taratibu kabisa, tutabadilisha uzi. Yes. Kwa hiyo tutaanzia huku pia ili tushone pamoja na hii. Kumbuka hii inatakiwa zinyoke tupate raundi nzuri. Kwa hiyo tutashona kama tulivyoshona mwanzo. Uzi ni muhimu sana kunyoka. Uzi ni muhimu sana kunyoka. Namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kaona unyama. Tukishamaliza hapo sasa, tukishamaliza kushona hapo, tunaweza tukakata sasa hivi vilivyozidi huku. Tukishakata vilivyozidi huku, tutaenda kunyoosha sasa. Kwa hiyo taratibu unaenda unaona unyama. Sawa eh? Zingatia kuwa msafi, zingatia kutisha zaidi. Kwa hiyo twende tuka. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tunaenda kunyosha. Basi na nini? Unaona nyama kama huu, nyama kama huu.
Enjoy. Tukishamaliza sasa hapo, tutakuja kukamilisha sasa mfuko wetu kwa kukunja vizuri. Kisha kunja vizuri. Kisha kunja vizuri. Sasa na huku tunakuja tunakunja vizuri kabisa. Tukiona inatusumbua, tutaweka ni tape yetu hii iache wengi.
Nani? Nataka kusema kwamba labda nataka kusema kwamba hii kuna muunganiko wa hapa na
Sio mbaya, lakini mtu mwenyewe atafanya. Tunaendelea. Kwa hiyo kishamaliza hapo, tutaweka hemming tape. Hii ndo nashikisha fresh. Kwa hiyo mfuko wetu tunakuwa tumeukamilisha namna hii, simple but class. Unaona? Kwa hiyo hata wewe unaweza try to your best, ukajaribu kuangalia kamfuko kako kazuri kama haka, ukatengeneza, alafu katuma hapo kwenye group, alafu tukaona namna gani umetisha unyama. Kwa hiyo kazi kwako sasa kuenjoy. Tukishamaliza hapo sasa tukakuwa tumemaliza sasa mfuko, kazi iliyobaki ni kuweka kwenye nguo. Nguo yetu kabla tujaiwekea bracket, ngoja kwanza tuiwekee bracket alafu tutakuja kuweka mfuko. Sawa. Alafu baadaye baada ya kuwa tumemaliza hapa, kitu kinachofuata ni ile binding yetu. Unakumbuka ile tulikata binding eh? Yes. Binding yetu ni hii hapa. Sasa hii binding tutainyosha kwanza. Kumbuka hii binding iko katika mshazari. Kunja hivi, kunja hivi. Yes. Sasa kishamaliza hapa, ile tape hii ni wapi? Kishamaliza hapa, utaweka tape yako mpaka mwisho hapa. Sawa. Kishaweka mpaka mwisho hapa, utakunja hivi na huku utakunja hivi. Kwa pamoja mpaka hapo. Kwa hiyo tutaanza kunyoosha. Sawa.
Nyosha hivi kwa kugundisha hemming tape yetu. Kishamaliza hapo, kitu kitakachofanya ni kukunja hivi, sehemu moja iwe kubwa, sehemu nyingine iwe ndogo.
Unapeleka viti?
Namna hiyo tunatengeneza sehemu moja kubwa, sehemu nyingine ndogo, kama namna ambavyo tunatengenezaga binding siku zote. Sawa. Kishamaliza hapo, tutakunja taratibu kabisa namna hiyo. Tukishahakikisha kwamba sasa tutaikunja kwa kuinyosha kuhakikisha tunapata ile raundi ya shingo. Kwa hiyo tunaweza tukanyoshea huku kwa ndani. Sawa.
Dakika ya kwanza.
Kwa hiyo tunakunja mpaka tuhakikishe tumepata ile raundi ya shingo namna ambavyo inakuwa. Umeona, mpaka tupate cycle kabisa ya shingo inapokuwa. Sawa, tukishapata kitu kama hiki, unaona kabisa ni shingo like, si ndio? Shingo like. Sipitishe uzi kwa juu. Kishamaliza hapo, tutatengeneza ile bracket ya ndani. Kumbuka tunayo bracket ya juu, lakini pia tunapaswa kutengeneza bracket ya ndani.
Tutaweka stiff.